Tunaanza na habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli ametoa muda wa miezi miwili kwa mamlaka ya bandari Tanzania TPA kununua mashine 4 za kukagulia mizigo katika bandari ya Dar Es Salaam ili kudhibiti uingiaji na utokaji wa mizigo katika bandari hiyo na kulikosesha taifa mapato.
Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo leo jijini Dar Es Salaam alipotembelea bandari ya Dar Es Salaam na kuzungumza na wafanyakazi wa bandari hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine pia Rais Dr. Magufuli ameiagiza TPA kuharakisha mchakato wa kununua mita mpya za kupimia mafuta katika bandari hiyo ili kudhibiti ukusanyaji wa mapato ya kodi ya mafuta. Tupate taarifa kamili.
Dr. Magufuli ambaye aliambatana na Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Profesa Makame Mbarawa katika ziara yake bandarini hapo, ametoa agizo hilo baada ya kubaini kuwa kati ya mashine 4 za ukaguzi wa mizigo zilizopo ni mashine 2 tu ndizo zinafanya kazi na hazina uwezo wa kukagua mizigo yote inayotoka na kuingia nchini kupitia bandari hiyo, hali inayosababisha kutokuwepo kwa udhibiti wa uhakika wa udanganyifu.
Nataka ndani ya miezi miwili nikute kuna skana hapa zaidi ya 4 zinazofanya kazi. Kwa hiyo kama mnaenda leo mkagugo mkafanya nini, mnunue skana zifanye kazi hapa. Na mjipange katika kipindi angalau cha miezi 5, lazima tuwe na skana zaidi ya 6 hapa. Na hizo skana zisije zikawa zinakuwa operated na mtu mmoja. TRA muwepo, TPA muwepo na vyombo vya usalama.
Rais Dr. Magufuli pia ameiagiza TPA kwa kushirikiana na wizara husika kuanza mazungumzo na kampuni ya kimataifa ya kuhudumia shehena za makasha bandarini TICS, ambayo inapakia na kupakua mizigo katika gati namba 4 hadi 11 ili kurekebisha mkataba ambao kampuni hiyo imeingia na serikali kwa lengo la kuhakikisha nchi inapata manufaa yanayostahili. Katika ziara yake, Rais Magufuli pia alitembelea eneo la mita za kupimia mafuta yanayopakuliwa melini, yaani flow meters, na kubaini kuwa mita hizo hazifanyi kazi na kuiagiza TPA kuharakisha mchakato wa kununua mita mpya na kuzifunga katika eneo hilo ili kudhibiti ukusanyaji wa mapato ya kodi ya mafuta. Aidha, Dr. Magufuli ameitaka TPA kujipanga kujenga bandari kavu ICD katika eneo la Ruvu mkoani Pwani ili kuachana na bandari kavu zinazoanzishwa na watu binafsi hapa jijini Dar es Salaam ambazo zimekuwa zikitumika kukwepa kodi. Akizungumza na wafanyakazi mara baada ya ziara ya kutembelea bandari, Rais Magufuli amewatoa hofu wafanyakazi hao na wafanyakazi wengine serikalini kuwa zoezi la uhakiki wa vyeti linaloendelea nchini halina lengo la kuwafukuza kazi, bali linafanya kwa lengo la kukabiliana na tatizo kubwa la wafanyakazi hewa ambao wamefikia 17,500 na pia kuondoa tatizo la wafanyakazi wanaotumia vyeti vya kugushi.
Anakuja mtu hapa anakuambia ana masters, kumbe hana masters. Hilo ndio jukumu la serikali kucheki huyu anayelipwa mshahara wa milioni 5, milioni 10 kwa mwezi, kweli ana masters? Kwa nini usiseme tu mimi nilimaliza darasa la 7 basi? Kwani uliambiwa kufanya kazi lazima uwe na masters? Hakuna sheria inayosema kufanya kazi lazima uwe na PhD au uwe profesa. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kufanya zoezi lote. Yule mwenye vyeti vya forgery ataondolewa kwenye nafasi yake.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Dr. Zainab Abdi Serafin Chaula kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Dr. Zainab Abdi Serafin Chaula amejaza nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Deodatus Mtasiwa ambaye amestaafu. Kabla ya kuteuliwa katika nafasi hiyo, Dr. Zainab Abdi Serafin Chaula alikuwa mganga mfawidhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.